Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Harmonize.
Yep.
Harmonize Konde Boy mjeshi hataki wa Tanzania wamsahau,
Da, amekuwa mtu wa hivyo.
hataki wa Tanzania wamtoe midomoni mwao.
Amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana ya mambo ya kuongelewa, mambo ya Harmonize kafanya hiki, Harmonize kapita hii njia, Harmonize hiki na hiki. Sijui ndio hivyo, labda ndo muziki wenyewe ndo yani ili mashabiki wasikuchoke. Natakiwa kila siku unakuja na kitu kipya, kwa sababu wazidi kuongelea.
Yeah, wazidi kukuongelea zaidi,
Kama leo utakuwa utafanya tukio hili afu kakaa kimya, ndio unaanza kusema kwamba jamaa kasaulika.
wanakusahau.
Ndio maana asifa kina Rich Mavoko anaonekana kabla kapotea, kwa sababu sio mtu wa kiki, sio mtu, lakini unakuta yupo anaandaa ngoma zake, anaandaa albamu sasa hivi, lakini sio mtu akuwa na post post matukio ni nini.
Yeah.
Wasanii wapo wengi sana wa hivyo ambao wanakuwa hapo wanafanya mambo yao muziki, lakini wapo kimya.
Kweli.
Lakini sasa kina Harmonize na watu wengine ambao wanategemea kiki, wameshajua kwamba muziki ili uendelee kubaki kwenye trend, lazima ufanye vitu ambavyo leo na kesho waendelee watu kuzungumzia.
Yeah.
Endapo utazingua, utasema kama mimi nikae kimya mpaka siku nitakapokuja kuandaa ngoma yangu nataka kutoa, ndo niwaambie jamani nataka kutoa ngoma, itakuwa ni issue, nitakuwa watu wameshanisahau.
Yeah.
Kwa lazima niendelee kuwa midomoni mwa watu, waendelee kuniongelea.
Sasa Harmonize bwana ametoka kwenye issue nzima ya kuachana na Kajala, na kabla kwanza hajaingia katika mahusiano na Kajala, Harmonize bwana baada ya kuachana na Sarah aliweza kuposti ujumbe na kusema kwamba anataka aishi single mwaka mzima
Yep. Ya, alipostiga akiwa na katoto kake, akasema kwamba ni single life.
akiwa na katoto kake.
Acha nione kwamba kwa mwaka mzima huu nataka niishi maisha ya usingo, yeye na mtoto wake. Je, tutaweza?
Je, nitaweza?
Akasema acha nione.
Acha yaone, au sio?
Yeah.
Na baadaye kama baada ya wiki mbili hivi akawa ameingia katika mahusiano na Kajala. Na baada ya kuingia katika mahusiano na Kajala, sasa hivi tunafahamu mahusiano yake yamevunjika yeye na Kajala. Harmonize bwana amerudi tena kuzungumzia issue nzima ya yeye tena kuishi single. Na sasa hivi anasema hawezi kuishi single tena kama ambavyo mwanzo alituambia kwamba anataka aishi huu mwaka wote single. Sasa hivi anasema kwamba hata kama ameachana na Kajala hawezi kukaa single.
Hawezi kuendelea kuwa single.
Anasema hawezi kuendelea kuwa single. Anasema anataka kurudi nyumbani. Anataka kurudi nyumbani. Akasema mkataa kwao ni mtumwa. Ameandika mtubwa.
Mtumwa.
Kukosea kosea sio issue, au sio?
Yeah.
So anasema kwamba siwezi kuishi maisha ya usingo tena. Anasema anataka kurudi nyumbani. Mkataa kwao ni mtumwa. Nina nyumba mbili tu pekee. Hebu nishaulini nirudi wapi? Uchagani au Italy?
Mshauri mashabiki zake, mshauri arudi Uchagani.
Au Italy.
Sasa hapo unajua Harmonize anaweza kama anatafuta hata sometimes hata kutukanwa na hao watu ambao wanawataka. Kwa sababu Uchagani labda kama anataka kupata Mchaga mwingine, sababu Mchaga tunamfahamu ni Wolper ambaye ndo alikuwa naye kwenye mahusiano, alafu namuita lini Sarah.
Wolper.
Sasa haoni nani anaweza kata akaja juu hapa nani yule nani huyu Wolper, yule juaga ni mtu mmoja ambaye kidogo ana mind sana.
Wolper.
Alafu sasa hivi ukiangalia yupo kwenye mahusiano yake mapya, yupo na Rich Mitindo, alafu Harmonize tena
Kwamba Harmonize anamaanisha kwamba yeye Rich Mitindo anaweza akamtoa tu pale kijana mdogo huyo.
muda wote, maana kama mimi nikimtaka Wolper hata sasa hivi namchukua, lakini unajua watu wanabadilika. Huenda kweli kwa gana hiyo kwamba yani kwa gani huyu kipindi tunaachana naye ningetaka kumchukua, ningemchukua, lakini sasa hivi labda akili ameshaamua naye ku move on, hawezi tena, hataki kufikiria tena ya kuwa na wewe, yupo na mtu wake mwingine. Kwa hiyo inawezekana ukasema hivyo afu akaja akakuandama kwa maneno mazito. Kwa hiyo Harmonize bana inatakiwa makini sana.
Yeah, kweli kabisa, kweli kabisa. Wolper aga na hasira sana.
Huwa na hasira sana kwamba yeye sasa hivi kwa sababu
Alafu nakumbukaga mara mwisho alisemaga, oh, Ali Wolper ni saliti kwa bondi nini nini. Wolper akaja akajibu, lakini jibu lake linaonekana hakuwa amependezeshwa na kile kitu ambacho Harmonize kakiongea.
Yeah. Alichokuwa amekiongea.
Kwa sasa hivi kumrudisha Mchaga itakuwa ni kasheshe.
Kwa maana yake yeye anakuambia
Itakuwa ni kasheshe. Labda kama wangeendelea kuvungiana, kunyamaziana kama vile hapo kidogo kungekuwa na kitu, lakini tayari wao wameshalipuana, wameshasemana semana sana na nini, wameshalipuana sana, unaona.
okay.
Kwa hiyo sidhani, lakini vile vile Italy Sarah anaweza akamchukua
Kwa sababu unajua hata mimi kusema kwamba Sarah yeye kidogo ana nafasi, yupo single, bado ni mke alafu yupo single.
kwa sababu bado ni mke.
Umeona? Lakini huyu hapa ambaye kwenye mahusiano hata asingemweka. Ndio maana
Alafu vile vile tena Sarah alikuwa anampenda sana Mwamba.
okay.
Kwa nani Sara?
Sara anampenda sana mwamba. Yaani anasemekana hadi sasa hivi bado anamfuatilia kwa sababu kila akifanya kitu Sara lazima naye aandike kule.
Kwa maana yake anajibu nini?
Kila akifanya kitu Harmonize huko labda amebumiwa na nini, labda vitu vimeenda kombo, Sara anaweza akaandika kule kwamba this is the beginning, sijui nini nini.
Okay. Kwa kwanza mimi ningemshauri Harmonize angetulia.
Manake
Yaani kama kweli na alikuwa anamaanisha kwa Kajala mahusiano,
Lakini vile vile ameendelea kwa kusema kwamba au nianze ukurasa mpya.
aanze ukurasa mpya. Yaani maana yake kuanza ukurasa mpya, unakufanya kwanza una akili yako unaiseti. Hakuna tena kukurupuka kwamba niende kwa nani, kwa sababu kuanza ukurasa mpya ukasema kwamba niende nikachukue mtu fulani hapo hapo, inabidi kwanza utulie, unaangalia kama yupi ambaye atakuwa sahihi kwangu, kwa sababu mahusiano sometimes yanarudisha nyuma mambo.
Kwanza ukurasa mpya sio kutulia ndugu yangu. Kwanza ukurasa mpya manake
Si, yani kuchukua mtu mwingine yani, si ndio hivyo? Yani maana yake huwezi kuanza ukurasa mpya bila kwanza kuseti akili kwamba natafuta nani sasa, kwa sababu kwanza ukurasa mpya ndio maana akasema kuna kuwarudia wale au nianze ukurasa mpya, kwa hiyo atafute mwanamke mwingine tena ambaye inahitaji kwanza kutulia, umjue kwamba ni nani ambaye tunaweza kawa naye. Unaweza kama vile hata kama Kajala alivyokaa muda mrefu kwanza kuwa na mwimba imba, ndio ukurasa mpya akaja akampata Kajala. Kwa hapo hivyo nitakuwa ukianza ukurasa mpya atatulia kwanza, atafute je nani tena ambaye anaweza kafaa kuwa naye, sio kuchukua chukua tu yeyote. Umeona? Kwa hiyo Harmonize angetulia kwanza.
Lakini vile vile watu wanasema kwamba kwa nini jamaa asingemrudia nani?
Nani?
Huyu mama Zuu.
Mazuzu sema kwamba uniambia si yeye ana mume wake. Si yeye yupo kwenye mahusiano.
Alisema ameolewa kweli?
Kwa hiyo maana yake ndio maana hata yeye pia hajamtaja kwenye list hiyo, kwa sababu yule kwanza unacheka hata Mwijaku alishawahi kumshauri kwamba mchukue mlee mtoto wako, mlee mtoto wenu. Kwa hiyo hayo mambo ya ni nini mwache, mlee mtoto akue katika mazingira ya baba na mama.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mnahisi kwa sababu yupo na mahusiano yake ndio maana hawezi kumtaja.
Kumtaja. Sababu ukimtaja mtu ambaye yuko kwenye mahusiano bwana, huwezi kujua mume wake ni nani.
Ya, hata kama tu yeye mwanamke tu, hata kama mume wake ni mnyonge kiasi fulani, mwanamke pia anaweza kujisimamia kumtetea mume wake.
Okay.
Kwa hiyo naona mimi ni mrahisi rahisi tu wa kuchukua chukua, unajua kama nipo kwenye mahusiano vitu kama hivyo. Kwa Harmonize sasa hivi haya mambo ya ni nini kidogo tu. Yaani unajua tujapoa hata kupoa tena tuletee mtu mwingine, sijui mara rudi kwa Wolper, rudi si kwa Sara. Basi hela ni yeye tu, ni maamuzi yake, kwa sababu najua labda usingo hauwezi.
Wewe unataka upoe kidogo.
Ya, atulie kwanza, yani atulie yeye kama yeye kwanza, afanye shughuli zake, mambo mengine unajua afanye vitu vyake vingine vya muziki nini.
Amna kuishi single wanasema ni kazi sana, kama msanii unakuwa na majaribu mengi. Sio tena lazima uwe na mwanamke ambaye unaye unaishi naye, maisha yanaendelea mbele.
Lakini kuna watu wako single kitambo.
Okay, unajua
Unaona kina Mondi, kina Jux, kina yani wengi wasanii ovyo ovyo, yani tunasema ni karibia wote. Yani ukianza kwa sababu wasanii ambao hawana wake wengi sana, wengi.
Harmonize labda hawezi sasa.
Bongo Movie wakina Yusuf Mlela nini wengi sana. Unajua wengi eh? Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kama yeye hata ameshindwa fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.